Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala. Wa ba'd. Baada ya kukadimisha kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumwombea ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile kushukuru baada ya kupokea khutba nzuri ambayo ikiwa umeisikiliza vizuri, kama umebahatika kusikiliza vizuri khutba ya leo, ndiyo khutba inayoonyesha tofauti kati ya uongozi au utawala wa serikali za dunia na uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongozi wa Mola wetu na utawala wake na mamlaka yake, kwa hutuba ya leo unatofautiana na uongozi wa serikali za kilimwengu. Tofauti ni hii, ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu Mola wetu ametuamrisha kufanya mengi na ametukataza kufanya mengi. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana baina dhalika wa bainahuma umurun mutashabihat faman ittaqa shubhati faqad istabraa lidinihi wa irdhi. Huyu ni Mungu huyu. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amekwisha andika mema na mabaya na yote kayabainisha. Hivi tuliko hapa, mema yako wazi na mabaya yako wazi na sote tunayajua. Kama nitawaulizeni jambo moja moja mtanijibu. Hapa ndo mtaona utawala wa Allah. Sasa nawauliza kidogo, mabwana watukufu mlioko msikitini, kwenda kufanya uzinifu ni jambo jema au baya? Mlijuaje? Mmejua kwa sababu Allah kakuambieni uzinifu mbaya. Muislamu kula nguruwe jambo jema baya? Mlijuaje? Mlijua kwa kuwa Allah kashabainisha. Hivi kitendo cha kusema uongo ni jambo baya jema? Na nyinyi mlijuaje? Mlijua kwa sababu Allah kasema. Haya, kutoka nyumbani siku ya Ijumaa ukaja msikitini hapa na alhamdulillah tumeswali, ili jambo jema baya? Mlijuaje? Maana mmezaliwa hamjui kitu. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, mmezaliwa kutoka matumbo ya mama zenu hamjui kitu. Hakuna aliyezaliwa anajua chochote. Leo mmejua kwamba Ijumaa natakiwa nende msikitini nikaswali. Ulijuaje? Ulijua kwa kuwa Allah amekwambia, ama kwa kitabu chake au kwa ulimi wa mtume wake. Mmeyajua mema na mabaya. Sasa utawala wa Mungu uko hivyo. Mungu akikataza jambo hakuachi, anakwambia hili sitaki. Akikuamrisha kitu Mola wako hakuachii, atakwambia hili ndiyo nataka. Ndiyo serikali ya Allah ilivyo. Serikali za dunia, serikali zote ikiwemo ya Tanzania, yako mambo mengi mno ambayo hayakubaliki kisheria, kwa sheria za nchi. Hawajawahi kuweka mkutano popote pale wakakwambia bwana, kwa mujibu wa sheria ya nchi hatutaki hili, hatutaki hiki, hatutaki hiki. Na watu wengi wameshafungwa kwa sababu tu alikuwa hajui kama anakosea. Bali kwa lugha za serikali wanasema non awareness is not an excuse, yani kutokujua kosa sio kinga ya kulifanya. Usije ukafanya kosa la kisheria za nchi ukadhani utakuwa salama kwa sababu ulikuwa hujui. Hapo hasa ndo watakapokufunga. Kwa nini ulikuwa hujui? Mungu hayuko hivyo. Mwenyezi Mungu alipotaka mfanye kheri aliwaambieni kheri ni hii, kheri ni hii, kheri, na mkaijua. Allah alipotaka muache shari, hizo shari amekwambieni shari ni hii na hii ni shari, na mkazijua. Serikali za dunia hawakwambieni. Na bali ubaya mwingine, sheria zenyewe Huwa wanaziandika kwa lugha msioijua. Hizo sheria zenyewe ambazo mkikosea mtafungwa. Kwa nchi hii pia zimeandikwa Kiingereza. Hapa ukiwa hujui Kiingereza, wewe subiri kwenda somewa vifungu mahakamani, na utaambiwa bwana, kwa mujibu wa kifungu namba fulani mkwaju, na mkwaju upo pale, mkwaju na kimerekebishwa siku fulani mkwaju. Ukisikia hiyo mikwaju ujue unafungwa. Yaani wewe utapata habari za mikwaju siku ya kufungwa. Mwenyezi Mungu sio hivyo. Msahafu unatuambia innallaha binnasi la raufur rahim, Mwenyezi Mungu anawahurumia viumbe wake, na hakuna mtu hata mmoja ambaye Allah anataka akamtie motoni. Motoni tutakwenda wenyewe kwa ujeuri wetu, kwa sababu yote tumeshaambiwa. Mimi nimezingatia hii khutba, sijui na wewe ndugu yangu umezingatia kiasi gani. Hapa tulikuwa tunahimizwa na kukumbushwa na kufundishwa umuhimu wa kuisoma Qur'ani, na tumehimizwa na kukumbushwa ubaya wa kuacha kuisoma Qur'ani. Tumehimizwa leo. Sasa ukiacha kusoma Qur'ani ukaihama, unaihama huku unajua kama anafanya vibaya. Na ukiisoma Qur'ani utaheshimiwa duniani na akhera, lakini ulishaambiwa. Ingekuwa serikali, hotuba hii usingeipata hapa. Wako watu vijijini huko tunakotembea kwenye vijiji huko, utamkuta ni mlevi mkubwa mno, wanasalullaha salama, anakunywa gongo shamba huko, lakini anajua hii ni halali tu, na wengine wanaita dawa, hii nakunywa hii ni dawa. Ajui siku akimkamata huyo, asubiri kusomewa mkwaju, kifungu cha 25 mkwaju, stroke mkwaju, yani kule kuna mikwaju na unafungwa. Hii ndiyo hutuba iliyotusaidia kwa leo Ijumaa hii kujua tofauti ya uongozi wa Mungu na uongozi wa watu wa dunia. Watu wa dunia wanasubiri ukosee wakufunge. Mungu anakuambia kwanza, kisha ukatae, kisha ufanye, baadaye ndio atakuadhibu. Mmemuona Mungu alivyo mpole? Mmemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hutuba hii? Msiwe mnasikiliza hutuba kama burudani. Unasikiliza hutuba kama vile kama unasikiliza mziki. Anahutubia mtu mpaka akimaliza unatoka zako, moja huna tena. Mwingine anaenda mbali zaidi, hata ukiulizwa, bwana, ulikuwa msikitini? Naam. Hivi hutuba leo imesemaje? Hutuba leo unajua bwana, niliingia pale nilikuwa nakumbuka nadaiwa na TRA, lakini nimesikia kataja Qur'ani, kataja Qur'ani mara mbili tatu, sijui alikuwa anakusudiaje pale. Qur'ani nimeisikia ameitaja, lakini sikujua. Msifanye hivyo, na msifanye hivyo kwa sababu mbili. Ndio namaliza maneno yangu, na sababu hizi mbili nawauliza ndugu Waislamu, kukiwa na watu wazuri wawili, wazuri mno wawili, mmoja unaye na mwingine anakuijia. Huyu uliye naye ni mzuri na unamtaka na huwezi kumkosa, kashaanza kukuaga, anakuaga kwa lazima kuwa sasa anaondoka. Na mwingine ni mzuri mno, kusema kweli ni mzuri kuliko huyu wa kwanza, yeye kanyoosha mikono anakupokea. Kati ya huyu anayeondoka, na lazima aondoke, hata kama unampenda vipi, lazima aondoke, lakini anakuaga na anaondoka. Kuna mwingine ananyoosha mikono kukupokea. Kati ya wawili hawa utaelekea kwa nani? Nani utaenda kwake? Utazidi kumkumbatia anayekuaga au utakwenda kwa anayekupokea? Kama hamjanielewa narudia. Amamaka ithnani, una watu wawili mbele, lakini hawa wawili mmoja unaye tayari na mwingine yuko mbele anataka mkutane. Wote wazuri, ila huyu uliye naye muda wake wa kuwa na wewe umekwisha, na sasa anakuaga na lazima aondoke, na huna ubavu wa kumzuia, anaondoka. Wa pili mzuri mno, yeye ananyoosha mikono akukumbatie, akupokee. Ukiwa na akili timamu, kati ya hawa utamwelekea nani? Utamwelekea anayekuaga au anayekupokea? Muzingatie hutuba hii, mimi nina maana hapa. Maana yangu ni kwamba inna dunya allati tuhibbunaha hubban jamma kad maddat yadaha liwidaikum wa inna al-akhirata allati tansawnaha maddat yadaha liistiqbalikum. Dunia mnayoipenda ambayo hamtaki kuiwacha Na dunia sio mbaya. Dunia mbaya kwani? Anambieni wenyewe, dunia mbaya hii? Kama dunia mbaya, wote leo mfe hapa, muihame. Kuna mtu hapa ana mpango wa kutoka kwenye hii dunia? Leo nawaambia ndugu Waislamu, kama kuna mtu kweli dunia imemchosha na ni mbaya na haitaki na yuko tayari aondoke hata sasa hivi, basi huyo mtu ainue mkono juu. Nikishauona mkono wake mimi nitamsaidia. Nitamsaidia sasa hivi, nitampa ushauri mzuri tu, akinisikiliza na akautekeleza ushauri wangu, atakufa sasa hivi hapa. Yaani atafia hapa hapa muda huu. Nani mmoja wenu? Si hawa wamenyamaza, umeona wamekaa kimya. Kimya hichi maana yake dunia kwenu ni nzuri na hamna mpango wa kuiacha. Kila mmoja hataki kuacha dunia. Lakini dunia yenyewe imeshainua mikono inakuwa geni. Ulimwengu hivi sasa una mikono yake unawaaga hivi. Dunia iko mwisho. Wallahi iko mwishoni na mnaagwa. Ingawa nyie hamjui kama sasa hivi dunia inakuwa geni. Kuna watu wanaagwa na dunia kwa sababu ya umri wao. Inamalizika 2021 na mtu kashafika miaka 60, 61. Huyu mwenye 60, 61 hivi sasa wanaagana na hii dunia na mwenyewe hajui. Hajui kabisa kama dunia sasa hiyo inaondoka. Yeye hana habari. Mabwana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalika. Umri wenu mliopangiwa watu wa zama hizi ni kati ya miaka 60 na 70. Sikwambii miaka 70, ni kati baina. Yani 70 ufiki, 60 unaweza ukabahatika. Na hiyo 60 pia sio uhakika, ni probability. Unaweza ukafa hapa kwenye 30, 20, wengine wanakufa bado mimba tu akafa 60. Mimi nikiangalia sura zenu hapa, maana nawaona kuanzia watu wa pembe hii mpaka huko, hadi kule mwisho naona sura nyingi hapa zishavuka 50. Nikiwatizama vizuri, yani kuna watu mmeshavuka 50 hivi sasa, wengine mmefika kwenye 55, na wengine nikiwaangalia alhamdulillah 60 mmeshagonga tayari. Sasa mlongoga 60 mnasubiri nini? Yani bado dunia mnayo tu. Uhakika nilionao mimi, nina uhakika huo, na uhakika huo nina mudu, naweza kusema mbele ya mtu yoyote dunia hii, miaka 15, 20 ijayo, miaka 20 ijayo, takriban nusu ya msikiti huu tutakuwa hatupo. Nusu ya msikiti hapa tutakuwa hatupo. Na hadi unielewe, nikisema tutakuwa hatupo simaanishi tumekwenda Thailand au Dubai au tumekwenda pengine India. Tutakuwa hatupo, tumezikwa miaka 20 ijayo. Sasa pengine hiyo ni mbali, mwingine bado wiki moja humu humu, mwingine bado siku mbili na mwenyewe hajui, mwingine kabakisha baada ya swala ya Ijumaa tu hii. Akitoka hapo nje tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia imesha kunyosheeni mkono kuaga, lakini akhera imenyoosha mikono kuwapokea. Nyinyi mnasubiriwa kupokelewa na akhera. Dunia inakukimbizeni, muda wake umekwisha. Ajabu iliyopatikana, antum tastakbiluna ila ma yuwaddi'ukum wa tastabdiruna ila ma yastakbilukum. Ukariru al-ibara, antum tastakbiluna ila ma yuwaddi'ukum wa tastadbiruna ila ma yastakbilukum. Ajabu ni hivi, nyinyi mnampa mgongo anayekupokeeni, anayewapokea mmempa mgongo, na anayekuwageni ndio mnaomkimbilia. Yaani anayewaaga nyie ndio mmemwelekea na anawaaga, lakini anayekupokeeni mmempa mgongo. Ndugu Waislamu watukufu, sasa tuelekee akhera. Fakunu abna al-akhira wala takunu abna ad-dunya. Huo ndio ukumbusho wangu wa leo. Mjue tu kama kuna mambo mawili, upande mmoja mnapokewa, upande mmoja mnaagwa. Sote tugeukie upande tunaopokelewa, tuupe mgongo upande.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.